Petit, inakuwaje?
Shwari mzee, kama kawaida.
Kama kaa. Niambie, nimekuta Sabasaba hapa, mimi sijui umeleta bidhaa gani hapa.
Mimi hapa nipo ni kwa ajili ya saluni kama unavyoona, hii ni Petit Man Rasta Safi Saloon, lakini ni sio ni kwa ajili ya mambo ya rasta tu. Tunafanya vitu vingi, tunalitachi, tunasafisha miguu, tunatengeneza kucha, tunasuka mitindo ya style ya rasta yote kama eboyebo, tunasuka nywele za kawaida. Kwa hiyo yani ni saluni ambayo anafanya vitu vingi, tunanyoa vile vile, tunafanya scrub, umeona? Kwa hiyo ni saluni ambayo anafanya vitu vingi, na saluni yetu iko Sinza, ni Palestina. Lakini kwa kipindi hichi cha Sabasaba ndo tuna banda letu hapa, ni kwa Zamaradi Mitu ya Star, na mimi ndo star wao. Niko hapa ni kwa ajili ya kuwaonesha mashabiki zangu na watu wote wanaonikubali kwamba tukimaliza hapa tutakuwa tuna ofisi yetu yani Sinza. Kwa hiyo nawakaribisha sana watu wa rasta wote na mtu wote anataka huduma za kisaluni yani.
Kwa kwamba umekuwa ukifanya hii biashara kwa muda mrefu, sio kwamba ni kwa sababu ya Sabasaba tu.
Hii ni biashara ipo ni muda mrefu. Yani kabla nisijawa na ofisi nilikuwa kwanza naandikaga tu Instagram, mtu anataka nikutengeneza rasta nini nini, na nikawa nachukua ni vichwa vile vya kwenda kumfuata mtu nyumbani kwake ni kumtengeneza. Lakini mwisho wa siku nikaona kuna umuhimu wa kuwa na ofisi, yani ukiacha ofisi yangu ya X nikaona lazima nina ofisi nyingine. Kwa hiyo tuna ofisi yetu iko Sinza pale, na ilikuwa kwenye marekebisho, ilikuwa tunazindua ni msimu huu wa Sabasaba, lakini kutokana na zama nilivyokutana naye na akanipa ni kitu hichi, nikaona hii kama ni sehemu ya mfano kwa watu wangu ili wajue kitu ambacho mimi nachokifanya. Shukuru Mungu sana, namshukuru sana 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 Zamaradi kwa kutoa ni fursa kama hivi, kwa sababu mimi nimepata wateja wengi sana kwenye Sabasaba, kwa sababu umeona hapa watu mbalimbali wanakuja na wapatia ni business card, wanaondoka wanasema bwana sisi tutakuja ofisini. Kwa hiyo nimepata wateja wengi sana. Fursa kama hii natoa angalizo kwa wasanii wenzangu, siku nyingine, siku yote akisikia kama kuna kitu yani kama hichi, napenda wawe mstari wa mbele ni sana ili kulifanikisha hili jambo.
Imefika ama ushakutana na situation ya kulemewa, kushindwa kuwahudumia wateja kwa sababu umekuwa ni wengi?
Ya nilishindwa hilo na ndio maana inabidi nikaongeza ni kijana wangu ni mwingine aliyokuwa yuko Sinza, inabidi nimlete huku tena. Kwa kama ni siku ya jana na leo imekuwa kuna wateja wengi sana, hata wafanya kazi wangu hawajala hadi saa hizi. Umeona? Kwa hiyo nashukuru Mungu, wateja ni wengi sana, mwitikio ni mkubwa sana juu ya Rasta Safi. Na mimi kama nilivyoahidi, sitoangusha kwenye swala zima la Rasta. Watakula staili kali, nywele zao zitakuwa safi na zitakuwa zina afya vile vile. Yeah, man.
Hivi ni wasanii gani ambao wanahudumiwa na saloni yako?
Na Joh Makini, Quick Rocka, Mzee wa Bwax, Dulla Makabila, na wengine wengi ambao Dulivani, na kuna wengine ambao washanicheki walivyoona mimi nafanya kitu kama hichi, umeona? Na kuna wengine maambasada ambao ofisini kwetu tuna picha zao tayari ukutani, siku ya launch ni mtakuja na mtaona, umeona? Kwa hiyo ni wasanii nashukuru wengi sana wananisupport na wako tayari, kama Joh Makini na Quick Rocka ni watu ambao ni wako front sana nijua kunisaidia ni swala langu ile. Yeah man.
Safi. Nakumbuka mara ya mwisho tumekutana mimi na wewe kwenye event ya Loliva, ilikuwa ni uzinduzi wa EP. Na nisipokuuliza hili kitu, hichi kitu nadhani hata watu watanishangaa kwa nini sijakuuliza Petit kuhusiana na ex wako Esma. Kipindi kile ukaniambia kwamba mjaachana, nadhani sijui mkaja kuachana hapa katikati kimya kimya, issue ambayo kuja kujulikana. Unazungumziaje swala la yeye kwanza kuona ameolewa?
Ni jambo la kawaida kwa sababu ni siku zote, jana hata kipindi kile ona nuza nile swali tulikuwa ni tayari tushaachana, lakini nilikuwa nisiwezi kuweka wazi ni swala ni kama lile, unajua, kwa sababu haikuwa ni plani yetu wala malengo yetu ya kutangaza ni kwamba hatuko ni pamoja. Kama hivyo ni mwenzangu ashapata mwenzake, basi ndio watu wote wenye mmejua kwamba hatuko pamoja. Yeah man.
Ni kuna watu walikuwa wanauliza Petit unafeli wapi kwa sababu mliachana mkarudiana tena mmekuja kuachana alafu yeye akaolewa.
Mimi sioni ni sehemu nilio ni fair, yani kwa sababu ni kwenye mapenzi ni kuweza ni kuwa sawa na kutoweza ni kuwa sawa. Mnaweza ni mkaendana na mnaweza msiendane. Kwa hiyo vitu hivyo vipo tu. Hata wazazi wetu ni pia ni kuna wengine hawajalelewa na wazazi wao kwa sababu ya kutengana. Kutengana ni jambo la kawaida, ni sio kwamba kusema labda ni issue kubwa sana tuzungumze hivyo sana, no. Ni jambo la kawaida, vitu hivyo ni vipo, ni vinatokea na kwenye mahusiano vinatokea mara kibao. Usikuta hata wewe mzee baba vishakutokea. Yeah man.
Unajisikiaje kuona pengine mtoto wako ambaye mmezaa na Esma anaenda kulelewa na baba mwingine?
Mimi niko poa kabisa, sina tatizo na hilo kabisa. Yaani sina tatizo na hilo kabisa. Yeah man.
Na saikolojia ya mtoto, maanake naamini mtoto anahitaji malezi ya watu wawili. Hujawahi kufikiria kitu kama hicho?
Mimi sidhani yani kama huu ni muda wake ni sahihi ni kuliongelea sana. Sipendage ni kulipa airtime li jambo kwa sababu vitu vingi vilivyozunguka ni kwenye ili jambo ni private yangu. Maisha yangu nishasema yatakuwa ni private, yani tangia nilivyosema tarehe 11 ni mwezi wa 4, post yangu ya siku yangu ya kuzaliwa nisema kwamba ni Petit mimi nitabadilika. Kwa hiyo vitu vingi nimebadilika. Kwa hiyo hata maongezi haya tunaongea mimi sioni kama ni sahihi, kwa sababu mimi siwezi nikamzungumzia mtu ambaye ni mwanamke wa mtu tayari. Hilo la kwanza. Mimi na hakika ni mtoto wangu atakuwa yuko safe na kila kitu. Hata mimi mwenyewe baba yangu na mama yangu waliachana kipindi mimi nina miezi 2, umeona? Lakini mimi still nimekuwa hadi leo na niko poa tu. Kwa hiyo na yeye pia ni atakuwa tu kwenye mazingira mazuri. Yeah man.
Unaoa lini mzee?
Hiyo ni mipango ya Mungu. Mungu ni Hamna, ni sio nipo nipo, hiyo ni mipango ya Mungu.
Au bado upo upo?
Mungu akipanga ni muda wote, kwa sababu sio Waislamu ndoa zetu hazinaga mambo mengi sana. Unaweza ukashangaa hata tayari nishachukua jiko nishaweka ndani, lakini ni kimya kimya vipi, si unajua?
Okay.
Yeah man.
Safi, cha mwisho labda cha kumalizana na watu wako, tunaelekea kwenye Sabasaba ambayo ndio siku ya mwisho. Huduma zitabadilika kwa maana kuna vitu viongeza kwenye siku ya mwisho ama nini kitafanyika hapa?
Kwa hapa nilipoona inabidi niongeze vitu. Umeona? Jambo la kwanza mimi nitaongeza ni huduma ya mafuta na nini na nini. Sauti zinaingia kwenye interview. Yani loudspeaker ni kidogo iwe chini sauti. Umeona? Naambia tu kwamba naomba siku ya Sabasaba ni tofauti takuwa. Jambo la kwanza mimi nitakuwa ni full package tayari. Kutakuwa ni kuna mtu wa kunyoa, kutakuwa kuna nini, vitu vyote vinakuwa on point, na nitaongeza ni vile vile na huduma nyingine kama za kucha za nini, kwa sababu najua kabisa ni siku hiyo, kwa sababu juzi jana na leo nimepata stress sana juu ya watu rasta anakuja na kutana kuna foleni. Ah bwana, kuna foleni tuna haraka. Kwa hiyo kuanzia leo, na ndio maana nimeongeza timu, na kesho pia mimi nitaongeza ni timu ili kwa watu wangu wa rasta wasitumie muda mrefu kukaa. Mtu akija hapa anapata huduma na kuondoka. Yeah man.
Mzee, nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana bro.